Analyst, nataka kusema hivi. Siasa ya Kenya saa hii imekuwa siasa ya hasira. Na hii hasira inakuja hivi. Niko tu kwa mada. Lakini wacha niwachambulie siasa. Siasa ya hasira inakuja kwa sababu ya hawa wa Mount Kenya. Hawa wa Mount Kenya wanaona ni kama Ruto amewadharau sana. Kwa sababu gani? Baba Raila Amolo Odinga aliposhikwa mkono na Uhuru Kenyatta kama Mkikuyu, aliwaambia Wakikuyu ampigie Baba Raila Amolo Odinga kura na walikataa. Ruto akapenya hapo katikati akashinda. Sasa anaona hiyo ni kama ni madharau. Alafu huyu wa DCP pia kushaingia kama deputy president, Ruto anamfanyia impeachment. Yeye pia naona ni madharau. Sasa wamechukua hii hasira yote, wanataka jinsi ya kumtoa President William Samoei Ruto uongozini. Mimi nataka kusema hivi, Mheshimiwa Malala, mimi Malala, kama unaona umeamua kutoka kwa chama cha DCP, mimi wacha niseme tu ni kongole. Hiyo chama ya DCP, hata mimi nikiambiwa nitoe history ya DCP vile ilitengenezwa, hakuna Mkenya mwenye anajua. Ni chama chenye tulisikia tu kwa social media inaenda kufanyiwa launching. Wakina nani? Who are the pioneers wakati ambao walikuwa wanatengeneza DCP? Sasa mimi nataka kuambia jamii ya Wajaluo, I am electrical engineer. Na hiyo ndio kazi saa zingine huwa ninafanya kama part time. Ukiletewa redio ama TV ikiharibika utengeneze, lazima uibomoe kwanza. Ukishaibomoa utafute shida iko wapi, uitengeneze, alafu ianze kufanya kazi. Nataka kuambia jamii wa Jaluo, Bwana Baba Raila Amolo Odinga vile alikufa, Nyanza region imetapakaa. Kila mtu arudi kwa nyumba yao. Mtengeneze, kila mtu atengeneze boma yao kwanza. Watu wa Western, tafuteni mtu wenyu. Na wakati ambao mnatengeneza nyumba yenyu, msisahau tumewasaidia sisi kama Wajaluo. Mkujie mtu wenyu mwenye alipotea, tukampatia uongozi pale Siaya. Anajiita David Ochieng, mbunge wa Ugenya. Alisimama kwa podium akasema yeye ni Mluya na yeye ni Msamia, yeye si Mjaluo. Sasa hatujui ni nini anafanya pale Siaya. So, na anataka kukuwa gavana wa Siaya. David Ochieng, wewe ni Mluya, Waluya endeni mchukue mtu wenyu. Hatuwezi kuwakalisha watu, tunawawekea mpaka anakuwa kiongozi na bado mnatuongelesha matope hapa. Endeni mchukue David Ochieng ni wenyu. Tunataka kupanga Siaya, tunataka kupanga Nyanza. Nikiongea na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mheshimiwa William Samoei Ruto, sisi mwezi wa October last year ndio tumekuwa na state funeral. Tumechoka na state funeral saa hii. Saa hii vile unapeleka huyu Mheshimiwa Tuju, Raphael Tuju mbio. Huyu ni mzee. Hatutaki state funeral ingine saa hii. Na mzee tuambiwe tu the Anti-Corruption Commission, let them state ni nini huyu kiongozi amechukua. Ni nini amechukua? Speaker Hey.
Acha malize.
Sawa sawa speaker.